Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Heri ya mwaka mpya mwaka 2021, mtazamaji wa Judges Media, karibu katika exclusive interview ambapo siku ya leo tumetembelea maeneo ya Ilala jijini Dar es Salaam. Hapa ni Mchikichini. Katika eneo hili kuna wanakikundi wa Faraja Group walikuwa wakisherekea siku ya kupokea mwaka mpya mwaka 2021. Kama unaamini mwaka 2021 ni mwaka ambao wenyewe wameanza na baraka na mafanikio, lakini katika eneo hili kuna mambo mengi yalifanyika. Kama unavyojua, siku ya kupokea mwaka mpya ni siku ambayo watu wengi wanakuwa na furaha zaidi na kumwomba Mungu na kushukuru katika mambo yote ambayo yamefanyika mwaka uliopita na kuingia katika mwaka mpya ni jambo la heri zaidi. Kutoka Posta jijini Dar es Salaam mpaka Ilala, jina langu ni Theophil Mbunda na kuongezea interview hii mwanzo hadi mwisho. Endelea kunifuatilia, lakini kama bado haujawa mshirika wa akaunti yetu ya YouTube hapo, unachotakiwa ni kufanya kubonyeza alama ya subscribe. Pia unaenda katika alama ya kengele pale ili kupata notification zote ambazo zinadondoka katika video zote ambazo zinadondoka katika akaunti hii. Lakini unaweza kushare, kulike pamoja na kucomment kwa kila kitu ambacho unakisikia katika akaunti yetu. Leo niko na katibu ambaye anahusika moja kwa moja na kikundi cha Faraja Group, Bwana Franco. Yeye atajitambulisha majina yake kamili, mimi namfahamu kwa jina hilo. Karibu sana Franco, na tueleze katika kikundi chenu siku ya leo mlikuwa mnafanya nini katika eneo hili? Karibu sana.
Tulikuwa tunafurahia mwaka mpya. Siku ya leo tulikuwa tunafurahia mwaka mpya. Kikundi chetu kinaitwa Faraja Group, kiko maeneo ya Msimbazi Bondeni. Tulikuwa tunafurahia mwaka mpya kwamba tuna mipango mingi ndani ya kikundi hiki. Ila leo tukaamua tufanye kama mahafali fulani, tufurahi pamoja, tujumuike kwa pamoja. Kundi letu tulikuwa na watu kama 27. Katika mipango yetu wengine wakajitoa, tulikuwa tumebaki watu 7 membership. Tunaendelea na mipango yetu. Kikundi chetu bado kichanga sana, michango yetu bado midogo. Kima cha chini tumeweka shilingi 3,000.
Sasa wana kikundi mpo ngapi mpaka sasa? Na mlianza ngapi?
Tulikuwa watu 40. Mpaka sasa hivi baada ya kutengeneza mipango yetu watu wamekimbia wote, tumebaki watu 8.
Okay, kikundi kinahusiana na nini zaidi? Vikundi vingi vinaanzishwa kwa malengo mbalimbali. Lengo kuu la kikundi chenu ni nini?
Lengo kuu la kikundi chetu kusaidiana sisi vijana kwenye shida na raha. Kama vile umeuguliwa na baba yako, mama yako, mtoto wako, kikundi kinakusaidia.
Kwa mwaka 2020 ambao umemalizika jana na leo ni mwaka 2021, ni mafanikio gani ambayo mmeyapata katika mwaka 2020 na yale mafanikio mnakwenda kuyahamisha moja kwa moja katika mwaka 2021, ni mafanikio gani hasa na malengo ya 2021 ni yapi?
Malengo ya 21 tunakuwa tunajipanga tuwe na miradi midogo midogo kama vile tuwe na viti na sahani, masufuria, maturubai ili tuweze kukodisha tujiongezee kipato katika mfuko wetu.
Kipato kikubwa ambacho mnakipata katika kikundi chenu ni kinatokana na wanachama wenyewe au kuna sehemu ambazo mnapata, kuna wafadhili, kuna watu ambao wanaunga mkono kwenye kikundi? Ni nani zaidi anawasupport?
Sisi wenyewe tunapigana, hakuna mtu ambaye anatunga mkono katika kikundi chetu. Sisi wenyewe ndio tunapambana.
Kuna masuala ya mikopo ambayo yanatolewa kwa vijana. Mmewahi kushughulikia au kufuatilia kuhusiana na masuala ya mikopo ambayo yanatolewa katika halmashauri mbalimbali?
Hiyo mipango bado tujaweza kuifuatilia.
Okay, mambo ya akaunti na nini? Mtonyo.
Akaunti tunayo benki ya Mkombozi ipo hapo Msimbazi Center hapo. Tumefungua toka mwaka jana.
Okay, kwa mambo ambayo yanafanyika katika serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni mambo makubwa sana, na vijana kama nyinyi ambao mnakutana moja kwa moja kama hapa, ni mambo ambayo mnajadiliana kuhusiana na masuala ya maendeleo. Ni mambo gani ambayo unafurahishwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliyoyafanya katika mwaka toka ameingia madarakani 2015 mpaka 2020 ambapo kulifanyika uchaguzi mkuu na anaendelea katika miaka mitano zaidi? Kama kijana unavutiwa na mambo gani zaidi?
Utendaji wake wa kazi mzuri.
Okay, utendaji wake wa kazi mzuri, lakini Kuna kitu ambacho unahisi umevutiwa sana katika, yani kama kijana, kuna kitu ambacho umeguswa moja kwa moja kuhusiana na utendaji kazi wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, yani umekugusa moja kwa moja?
Fursa kwa vijana kama hivyo, wakatoa mikopo hiyo, vijana waende wakachukua mikopo hiyo iendeleze katika shughuli zao.
Okay, kama ulivyosema kikundi chenu bado ni kichanga na unaamini ili muendelee ni lazima mpate support. Basi nakupa nafasi, unaomba nini kupitia serikali ya awamu ya tano na watu wote ambao wanakusikiliza kupitia The Judges Media?
Tunahitaji mfadhili katika kikundi chetu. Kama hivi tunahitaji vifaa, hatuna mfadhili kama vifaa hivi, sahani, maturubai, viti, ili tuweze kukodisha tuingize kipato katika kikundi chetu. Tunahitaji mfadhili. Kikundi chetu bado ni kichanga sana. Tuko watu 8, tulikuwa watu 40 wamekimbia baada ya kutengeneza mipango, watu wamekimbia, tumebaki watu 8, bado tunapambana. Tunahitaji mfadhili kwa kweli.
Changamoto nyingine kuhusiana na kikundi chenu?
Changamoto kubwa ni hilo tu, sisi tunahitaji miradi katika kikundi chetu.
Okay, asante sana, malizia na jina lako.
Jina langu naitwa Franco Avenus Ubisimbali.
Okay, kama ulivyomsikia katibu wa Faraja Group Franco ameweza kueleza mengi kuhusiana na kikundi chao cha Faraja Group. Kikundi hiki kipo maeneo ya Msimbazi Center jijini Dar es Salaam, ambapo wamekuambia wanashughulika na masuala mengi ambapo ni kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, na vitu ambavyo wanasaidiana ni kuhusiana na masuala ya ugonjwa, ukiwa na shida mbalimbali, sherehe, msiba na masuala mbalimbali. Lakini kitu kikubwa ambacho kinawapatia kipato katika kikundi chao ni michango ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo wanaomba taasisi yoyote ambayo inaweza kuwakopesha kama vijana. Tunaamini vijana ndio nguzo kubwa ya taifa. Naamini mnaweza kuwasikia na kuwaunga mkono kuhusiana na jitihada, kwa sababu tunaamini kila ambaye anafanya jitihada anatakiwa kusapotiwa. Lakini Bwana Franco hayuko peke yake, yuko na mwenyekiti wa kikundi cha Faraja Group. Okay, kama tulivyomsikia katibu wa Faraja Group ndugu Franco ameweza kueleza mengi. Tupo na mwenyekiti wa Faraja Group na yeye pia ana neno la kusema kupitia The Judges Media. Karibu na utuambie kwanza, leo mmefanya ni kama sherehe ya kupokea mwaka 2021. Ni mwaka ambao unaamini ni katika kikundi chenu cha Faraja Group kuna mikakati gani zaidi ambayo mtaenda kuifanya kuhusiana na kikundi chenu ili kwenda mbele zaidi?
Mikakati yetu tunaenda kuifanya, Mwenyezi Mungu atakapotujalia, tunataka tukodishe maturubai, tukodishe viti. Kwa hiyo tunaomba msaada kwa mtu yoyote atakayejaliwa kusaidia Faraja Group, basi tunaomba tusaidie.
Okay, tunaona vikundi vingi vinaanzishwa lakini havifikii malengo. Na nyinyi kama Faraja Group mpo wachache, mlianza wengi, mpo wachache. Hamjakata tamaa, japokuwa wachache, mnaendelea kupigana kwenda mbele zaidi. Kuna mikopo ambayo inatolewa na halmashauri ambayo inahusiana na vikundi pamoja na kina mama na vijana. Hii mikopo au fursa hii, kama nyinyi Faraja Group mnahakikisha mnaitumia ipasavyo na isiwapite, mmejipanga vipi?
Mikopo bado hatujaipata, kikundi chetu ni kichanga sana, bado hatujaipata kikopo, lakini tutapoipata tutaifanyia vile inavyotakiwa.
Okay. Wanachama bado mko wachache kama ulivyosema, mko watano. Changamoto mko nane. Changamoto ni nini ambayo inafanya baadhi ya wanachama kwa kujitoa au kutohudhuria au kutokuwa washirika wazuri kwenye kikundi chenu, mpaka wengine wanajitoa na wengine wanakimbia, ieleweki? Ni sababu ni nini?
Sababu ni fedha. Kila mtu maisha yake anajua mwenyewe, ndio maana watu wamekimbia.
Na fedha, ukisema fedha unamaanisha nini? Michango imekuwa mingi au?
Hamna, michango ni ile la kawaida, ni 3,000 kwa mwezi. Ila tu kiuchumi mtu hana kazi, hana biashara, kwa hiyo 3,000 anaiona ni nyingi sana mpaka mwezi mzima, ndio maana watu wengi wamekimbia.
Okay, sifa ya mtu kujiunga na Faraja Group ni sifa gani kama mtu anataka kujiunga na kikundi chenu?
Awe mwanachama, awe Mtanzania.
Kiingilio au bure?
Kiingilio ni 5,000.
Au bure akija tu?
Kiingilio ni 5,000.
Okay.
Eh, 5,000 kiingilio.
5,000. Akiwa na 5,000 anajiunga.
Anajiunga kama kawaida, karibuni sana.
Nyie mmeanza siku nyingi na akiingia kwa shilingi 5,000, nyinyi kikundi tayari mmesema kuna akaunti imefungua, au ni kumsaidia tu wa mtu anayetaka kujiunga?
Tutamsaidia mtu akija kujiunga, atapoanza michango yake, sababu akaunti zitaonekana kama katoa miezi mingapi, miaka mingapi, ataonekana. Kwa hiyo tukisema tuanze kumlipiza ile miezi yote ya nyuma itakuwa ni ngumu, maisha ni magumu sana.
Okay. Mwisho wa mwezi kuna commission ambayo mnatoaga kuhusiana na kikundi, labda mapato ambayo mmeyapata kwa mwaka mzima mnagawana au iko vipi? Au
Mwaka wenyewe bado hatujafika. Kitapofika mwaka ndio tutajua tufanye nini.
mwaka unafika lini?
Ni mwezi wa 10.
Mwezi wa 10. Hongereni sana na niwatakie kikundi chema na muendelee kupigania maendeleo zaidi.
Asante sana, kazi njema.
Asante. Hujajitambulisha jina?
Naitwa Moshi Mohamed Sewando. Ni mwenyekiti wa kikundi cha Faraja Group.
Okay. Okay.
Msimbazi Bondeni.
Okay. Umeweza kumsikia mwenyekiti wa Faraja Group Moshi Sewando ameweza kueleza mengi kuhusiana na kikundi, malengo na mikakati. Kama hujajiunga na upo maeneo ya Msimbazi, hapa Mchikichini, unaweza ukafika na ukajiunga ili uweze kupata maendeleo zaidi. Lakini mtu yoyote ambaye anaruhusiwa kujiunga, hata kama anatoka Buguruni, anatoka Tabata au ni katika eneo hili,
Anaruhusiwa mradi tu tujue kama anatokea maeneo gani. Anaruhusiwa, vigezo na masharti vinazingatiwa.
Vigezo ni vichache sana, unaruhusiwa kujiunga. Kuna wanachama wengi, wengine wamekaa hapa. Dada karibu. Umeona kama walivyopendeza, yani wamependeza kinoma noma, hata mwenyewe naogopa, yani mashati yao meupe, nyuma yameandikwa Faraja Group. Ni kikundi ambacho umeona Faraja Group Msimbazi Bondeni. Logo imebamba kinoma noma, logo ya kijani kama Yanga. Kama Yanga lakini sio Yanga, inawezekana ni Simba. Karibuni sana. Okay, bado hatujamaliza watazamaji wa The Judges. Nipo na mwanachama. Wanachama hawa ndo wenye kikundi chenyewe, wana mengi ya kusema kupitia kamera ya The Judges Media. Karibu sana dada yangu, utajitambulisha unaitwa nani na utuambie leo mmefanya nini katika kikundi chenu cha Faraja Group. Karibu sana.
Naitwa Fatuma Salimu Aisha Mashiu. Natokea Bondeni.
Ndio.
Lengo la kikundi chetu
Na leo kulikuwa kuna nini katika eneo la makazi yenu ya Faraja Group?
leo tulikuwa tunafurahia sikukuu ya mwaka mpya, nasherehekea wote kwa kikundi chetu.
Umejisikiaje kuupokea mwaka 2021 na kuacha mwaka 2020?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, wote tupo salama pamoja na familia yangu, pamoja na Faraja Group wote tunamshukuru Mungu.
Faraja Group kwa mtu ambaye haijui vizuri, Faraja Group inahusika na nini?
Faraja Group inahusika na vikundi mchanganyiko ambavyo vya kuunganika wote vikundi kwa pamoja.
Okay, ni vikundi ambavyo mnashirikiana kuhusiana na masuala ya maendeleo. Okay, ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo kama Faraja Group zinawakwamisha msiende mbele zaidi, na njia gani ambazo mnatumia kuhakikisha changamoto hizo mnaziepuka au mnazimaliza kabisa?
Changamoto zetu sisi ambazo tunaepukana nazo, tunakutana nazo ni changamoto nyingi sana ambazo sisi tunataka tufike malengo na twende mbele.
Mnakutana nazo? Okay.
Kwa hiyo msaada ndo tunaomba sisi, kikundi chetu bado kichanga sana. Tunachoomba ni ushirikiano, kama kuna mwanachama anataka kuingia au mkuu anataka kutuunganisha, tunaomba msaada wao.
Okay. Eneo hili ni eneo ambalo ni kata ya Msimbazi, ni kata ya Mchikichini. Kuna viongozi wengi ambao wanahusika na masuala ya maendeleo. Kuna maafisa maendeleo, kuna madiwani. Mmeshakutana nao na kueleza lengo la kikundi chenu na kuomba support yoyote?
Tushajaribu kuomba sapota na tushafika malengo, lakini hawakutusikiliza. Tukafika sehemu tulishafika malengo ili watusaidie, lakini wakashindwa kutusaidia. Kwa hiyo tukaamua tupambane sisi kama sisi, kwa sababu tuna nia ya kufika malengo na kwenda mbele.
Kwa hiyo mnaamini nyinyi kama nyinyi mtaenda mbele zaidi?
Ndio.
Okay, nikushukuru sana. Maliza kujitambulisha jina lako.
Mimi naitwa Fatuma Salimu Aisha Mashiru tokea Msimbazi Bondeni. Tunakaribisha sana Faraja Group oye.
Oye. Hao ndo baadhi tu ya wanachama pamoja na viongozi wa Faraja Group ambao walikuwa kwenye kamera ya The Judges Media. Na leo kama nilivyokuambia awali, ni siku ambayo kwa pamoja dunia kwa ujumla imeupokea mwaka 2021 na kuuaga mwaka 2020. Katika mwaka 2020 tunaamini kuna mengi yalifanyika makubwa, kuna mambo mengi yalifanyika ya kuleta maendeleo zaidi, hata kama mabaya yalitokea, Mwenyezi Mungu ametuepusha na leo 2021 tupo wote pamoja. Timu ya The Judges Media tunafurahia kupokea mwaka 2020, 2021 na kuaga mwaka 2020. Tunaamini katika kila kitu ambacho tunakuletea hapa kitakuwa bora zaidi. Cha kufanya wewe ni kuendelea kutufuatilia katika akaunti yetu ya YouTube pale, lakini hivi karibuni tupo katika maandalizi ya kukuletea radio, lakini website yetu pale unaweza kwenda ukatu search pale Google, andika tu www.thejudgesmedia.co.tz. Utapata habari zote ambazo zinaruka katika YouTube channel na habari zote ambazo zinaandikwa na waandishi wetu na maripota wote nchi nzima. Tunakushauri na tunakuomba mdhamini wetu wa The Judges Media ambaye ni shule bora ya udereva ya New Vision VTC ambaye inatoa mafunzo bora ya udereva kwa kutumia nyenzo za kisasa zaidi. Shule hii ipo katika matawi mbalimbali jijini Dar es Salaam. Unaweza ukatembelea na kuchukua namba ya simu katika video ambayo inapita hii. Chukua uongee na mkurugenzi au wakufunzi wa shule hii. Cha kufanya ni kumpigia na kuelekeza, na atakuelekeza ni sehemu gani ufike. Mapokezi yetu ni mazuri zaidi, tunapokelewa au unapokelewa kisasa zaidi na utafunzwa mafunzo haya hata ukiwa nyumbani. Unaweza kwenda katika kituo ambacho cha kujifunzia au unafuata sehemu yoyote ulipo. Tunakushauri uungane na shule bora ya udereva ya New Vision VTC. Naam, kama unataka kufika katika matawi ya shule bora ya New Vision VTC Driving School, nenda pale Mnazi Mmoja, katika shule ya Primary Lumumba. Ukifika pale utakutana na wakufunzi moja kwa moja ambao watakupokea vizuri zaidi. Lakini nenda pale maeneo mengine katika maeneo ya Kigamboni jijini Dar es Salaam, pale katika eneo la Kijaruba na Feri kuna ofisi zetu pale, lakini pia kuna Gongo la Mboto pale maeneo ya Banana, lakini pia kituo cha zamani, kituo kipya pale Gongo la Mboto, lakini pia unaweza kwenda Kariakoo maeneo ya Tandamti, kuna maeneo mengine Magomeni pale Usalama, maeneo mengine ni Moroko karibu na kituo cha mwendokasi. Karibu sana na ujiunge na shule bora ya udereva ya New Vision VTC Driving School ambayo inatoa mafunzo kwa nyenzo za kisasa zaidi. Kifaa kinaitwa Sediro, Safe Instructor Driving in a Room. Kifaa hiki kinakufanya uwe comfortable unapojifunza na unajifunza kwa muda mfupi zaidi. Una mafunzo haya yanatolewa kwa wiki 2, gharama ni nafuu zaidi. Tunakushauri ujiunge ili uwe dereva ambaye unafuata sheria, taratibu na usalama kwa raia ambao wanatumia barabara. Tunakusii na karibu sana ujiunge na shule ya udereva. Jina langu naitwa Theophil Mbunda, lakini wengine wanapenda kuniita Zeridi Mr. T, Mr. T Twanga la Kankala, Mr. Finest, the Finest wa SR. Nakutakia siku njema na heri ya mwaka mpya, mwaka 2021, uwe na mafanikio na baraka tele kwako wewe, mwana ushirika wa The Judges Media. Subscribe account yetu, lakini pia like, share na ucomment. Weka comment yako na nikutakie siku njema.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.